Ibada ya hija ni ibada qaima ala tauhid Allah azza wa jalla. Takriban kila mansak, kila ibada ndani yake yastashiru fiha almuslim wahdaniyat Allah jalla jalaluhu. Kuanzia talbia kuna tauhid, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'ma laka wal mulk la sharika lak. Ithbatu at-tauhid wa nafi at-tashrik billahi azza wa jalla. Quraysh wakaja wakabadilisha haya yote, ndani yake wakatia shirki chungu nzima. Katika tawaf yatufuna ma yatufuna hawla al-Kaaba wa inma yatufuna hawla al-asnam allati allaquha ala judran al-Kaaba. Wakawa wanafanya tawaf kwa wale masanamu ambao walikuwa wameangika katika zile Kaaba, na mambo mengine mengi ambayo wameharibu. As-sa'i baina Safa wal Marwa, wakawa pia wameharibu ibada ya sa'i baina Safa wal Marwa. Watu wa jahiliya iftaraqu ila taifatayn au firqatayn, wakagawanyika katika sehemu mbili. Sehemu katika wao wakawa wakija Makka wanafanya sa'i, hawafanyi sa'i baina Safa wal Marwa, hasatan wale walikuwa wanatoka nje ya Makka, kanu la yas'auna baina Safa wal Marwa. Wanaofanya tawaf baina Safa wal Marwa hum ahlu Makka faqat, Quraish. Ma sabab fi dhalik? Shirk. Sababu yake ni kwamba Abdul Muttalib jaddu Nabii sallallahu alayhi wasallam, kama fi kutubi tafsir wa siyar, alikwenda katika jabal la Safa akaweka sanamu Abdul Muttalib. Sanamu wana masanamu wana majina yao. Huyu aliyomweka Abdul Muttalib fauqa Safa aitwa Isaf, sanamu huyo. Kisha akaenda Marwa akaangika juu ya jabali la Marwa sanamu mwingine aitwa Naila. Baadhi ulama wasema huyu ni mtu na mume na mkewe, hadha zawj wa hadhihi zawjatu, Isaf wa Naila. Hao masanamu wawili akawaangika Abdul Muttalib fawqa hadhain aljabalain. Wakawa sasa wanafanya sa'i min Safa ila Marwa, lakin ta'dhiman lisanamain. Sasa wao maksudi yao wanawadhimisha wale masanamu wawili. Akianza Safa adhimisha Isaf, akienda akiteremka na shuka Marwa anamuadhimisha Naila. Waarabu walikuwa nje ya Makka al-Mukarrama, waliotoka Madina al-Aus wal-Khazraj, na wanaotoka nje ya Madina kina Ghassan. Haya makabila matatu ya Waarabu walikuwa na mungu wao ambao aitwa Mana. Ametajwa katika sura An-Najm fi al-Quran al-Karim, wa Manata athalithata al-ukhra. Manata alikuwa ni sanamu, mungu sanamu wa haya makabila matatu, al-Aus wal-Khazraj wa Ghassan. Na huyo Mana alikuwa bil Mushallal, Mushallal mantiqa baina Makkah wal Madina. Sasa ikawa al-Aus wal Khazraj wao wakija Makkah la yasauna baina Safa wal Marwa. Limadha? Hatta la yughdibu man Mana, ili wasimkasirisha Mana. Maana wale masanamu Isaf na Naila si masanamu wao, hawa masanamu wa Quraysh. Sasa wakawa wanaamini, wanaitakidi kwamba wakija wakifanya sa'i pale baina Safa wal Marwa, yule sanamu wao mungu wao aliyoko Mana bil Mushallal atakasirika. Fakanu la yas'u fayataharrajuna min sa'i, wanafanya mambo yote pale Maka sa'i hawafanyi. Aus wal Khazraj na Ghassan wakimaliza hao wanakwenda zao. Wakiambia mbona mfanye sa'i, wasema sa'i ni ya Quraysh, wanaadhimisha masanamu wao. Sasa ilipokuja sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaleta ibada, akasafisha ibada ya hija na umra na haya mambo yote ya uharibifu na uchafu na bid'a na khuzabalat na shirkiyat, ikawa bado iko katika historia ya sahaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam mambo haya. Wakaja Ansar, wakifika Ansar ikawa sasa wanaulizana, je, bado ile ibada ya sa'i iko ama bado mambo kama vile zamani kwamba tunafanya sa'i baina sanamain, baina ya Isaf na Naila? Fakanu yataharrajuna min sa'i baina Safa wal Marwa. Allah jalla jalaluhu kateremsha aya fi al-Quran al-Karim, inna Safa wal Marwata min sha'airillah, laysa min sha'air al-asnam, Laysa min sha'air Quraish. As-Safa wal Marwa min sha'air Allah, ile kufanya sa'i baina Safa wal Marwa ni katika ibada ya kumuadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala. Akana hamna hapo ndani mambo ya Quraish wala mambo ya masanamu wala chochote. Faman hajja albayt, kwa hivyo yule atakayehiji bait Makkah al-Mukarrama, bait al-Haram, al-Kaaba, faman hajja albayta au i'tamar fala junaha alayhi. Yule kwa hivyo yule atakayekuja kufanya ibada ya hija na umra atakuwa hana dhambi, hana kosa la an yatawafa bihima, kufanya tawaf baina ya sa'i au baina ya Safa na Marwa, atakuwa si kosa kwake wala si dhambi. Sasa wewe ukisoma aya hii unakuja katika hii sehemu ya aya inayosema kwamba si dhambi wala hakuna kosa la kufanya sa'i baina Safa na Marwa, alafu unajiuliza vipi kufanya sa'i baina ya Safa na Marwa ilikuwa ni kosa mpaka Allah awaambie kwamba itakuwa si kosa wala si dhambi. Sasa ukishaelewa hii tarikh na hii sira ambayo tumeitaja, tafsiri ya hii aya itakuwa iko wazi. Kwa Allah azza wa jalla sasa akawabainishia kwamba hakuna kosa lolote wala dhambi lolote katika kufanya hivyo, kwa sababu hii ni ibada ya Allah jalla jalalu wala si ibada ya masanamu. Ndio kuanzia siku hiyo ikawa sahaba Rasulillah khasatan al-ansar, maana wao ndio walikuwa wana shida zaidi, al-Aus wal Khazraj. Kwa hivyo ikawa ansar fikra ile wameiondoa kabisa katika fikra zao, na sasa wakadhibiti katika hukumu ya Allah jalla jalalu bi anna as-sa'ya baina Safa wal Marwa min sha'airillah wa lam takun min sha'airi Quraish qat, wala haikuwa hata siku moja katika sha'airi za Quraish. Ni Quraish wameingia kwa juu wakaharibu mambo haya. Na ndio maana aya hii haifahamiki ya kwamba kama walivyofahamu baadhi kwamba sa'i baina Safa wal Marwa si lazima kwa sababu Allah amesema si kosa wala si dhambi. La, aya hii haikuja kueleza hukumu ya ulazima au kutokuwa ulazima, bali aya hii imekuja kusafisha ma aliqa bi baadhi bi afkari baadhi الناس lima kanat alayhi fil jahiliya, ili kusafisha baadhi ya yale ambayo yalikuwa bado yameganda katika fikra za watu tangu wakati wa jahiliya. Hii yote inahusiana na yale ambayo wameharibu Quraysh katika ibada za hija na umra, lakini ithbati iliyoko hapa ni kwamba ibada hii kanat qaima kabla majii nabii wa ba'athatihi sallallahu alayhi wasallam.